Kwanza ieleweke kitu kimoja, hakuna mahala popote ambapo ratiba ya ligi ikitoka unatakiwa uthibitishe unacheza ama hauchezi. Hiyo haipo. Ratiba ya ligi ikitoka maana yake naanza maandalizi kuelekea katika mechi husika. Na mimi nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba, taarifa rasmi ni kwamba kama kutakuwa kuna lolote kuhusiana na mechi ya tarehe 25 kwa maana ya kesho kutwa, tutawaeleza. Lakini kwa sasa niseme tu kwamba tumecheza mchezo wetu wa mwisho nyumbani wa ligi kuu ya NBC 24-25. Tuna Jumatatu, tuna Jumanne, tuna Jumatano. Kama kuna lolote ndani ya siku hizi chache kuelekea tarehe 25 tutawaeleza.
Ahmedi, kwenye mazungumzo.
E bana, karibu tuzungumze hapa baada ya kuwaona wekundu Msimbazi Simba kutakata na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limetuonyesha namna gani Simba wanajiandaa kuelekea dabi ya Kariakoo. Hatimaye mnyama amekubali kwenda kucheza dabi tarehe 25, dabi ambayo itakuwa na kipengele kidogo.
Hatimaye
Dabi itakuwa na kipengele kidogo. Nasikitika kwa sababu dabi itakuwa na kipengele.
kwanza Cisco. Cisco. Yaani hapo watazamaji wako unataja kwenye kitu kinaitwa cliffhanger. Umesema kwanza Simba wamekubali kucheza dabi.
Ndio.
Alafu ukaongeza ile kutakuwa na kipengele.
Simba amekubali kucheza dabi baada ya mchezo wao na Kagera.
Alafu neno kipengele ukasema kwa sura ya upole.
Lakini kipengele sasa hiki bwana, sababu hiyo story ambayo tunataka tupige kuhusiana na Simba kukubali kucheza dabi na baada ya kushinda goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar na Super Nkurukumbi.
Ndio.
Lakini tatizo kubwa bwana, kigogo wa TFF
Ndio.
anang'oka.
Kweli?
Yani
Ah, bwana.
wewe ache tu bwana. Kwanza unajua kuna kipindi aliachwa ili amalize CHAN.
Kabisa.
Tabu alihudhuria vikao vingi vya CHAN na vitu kama hivyo, maandalizi, kwa takiwa CHAN ipite.
Ndio. Maana alikuwa na taarifa zaidi za vikao kilichokuwa kinaendelea.
Lakini sasa kuna changamoto, mambo mengi ambayo yametokea. Uozo umejulikana mwingi sana.
No.
Kwa hiyo sasa mpaka kwenye CHAN unaona ujamaa sio huyu. Yaani bana tuzungumze ili tutakuja kulizungumza vizuri wakati mwingine.
Kwa ni masuala ambayo yameshindwa kuvumilika.
Tutakuja kuzungumza vizuri wakati mwingine. Unanipata vizuri? Tuangalie tu bana Simba.
Bwana Cisco, hebu kwanza niweke sawa hapa kwamba kuna mambo yamefanyika yameshindwa kuvumilika.
Tuyache, tutakuja kuyazungumza kwenye kipindi special kabisa ambacho tutakipa title ya Kigogo TFF kung'oka.
Ah, sawa. Ndio. Sawa, sawa, sawa.
Tutakuja kuzungumza, lakini mwana Data Sports, kabla hatujaendelea chochote kile juu ya hii taarifa, wacha nikwambie mimi naitwa MC Cisco.
Kabisa.
Unanipata vizuri eh? Unaweza pia kunipata kwenye sherehe yako na tukainogesha ikawa vizuri. Usinipigie simu kuniuliza matokeo bro, kwa sababu mimi si Bashiri, lakini usinipigie simu kuniuliza mambo tofauti na UMC. Na ili ninapozungumza hapa nazungumza kama MC kwamba nipe kazi.
Ndio. Kabisa.
Unaponipigia simu unanipa oda ya kazi, lakini ukinipigia simu kuniuliza tetesi za usajili, endelea kubaki na Data Sports, nitakupa hapa taarifa. Ukipiga simu niambie Cisco tuna kazi tarehe 26 mwezi wa 8, tarehe ngapi mwezi wa 7, ili tuende tukafanye kazi.
Kabisa.
Namba yangu ya simu ni 0782
0782 055 044.
055 044. Yes, au kama unataka kutangaza na Data Sport unapiga namba hiyo, alafu utaniambia unahitaji tuikuze biashara yako ili uweze kuwafikia watu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kunipigia kupitia namba ya simu hiyo ambayo nimeitaja hapo, na nafikiri tutakuwa tumeelewana vizuri.
Kabisa.
Florence Lenatus nilizungumza naye issue ya Yanga, Sifidi Mapunda hapa tunapiga jambo zima la mnyama kupata ushindi mwembamba wa bao 1-0 na mnyama kukubali kucheza dabi.
Simba Sports Club.
Mnyama amekubali kucheza dabi, lakini watu hawaelewi kwa nini mnyama amekubali kucheza dabi. Karibu Steven Mapunda, utuambie kwa namna gani mnyama amekubali kucheza dabi.
Kukubali kuwa mnyama kucheza dabi ni katika kuweka consistency ya ushindi ambao toka waahirishe dabi yao ya Kariakoo Tumeona ule ushindi umekuwa na mwendelezo zaidi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kama wao wangegoma kucheza dabi basi kungekuwa na consistency ya kuto kushinda isingeonekana. Lakini wamekuwa na consistency ya kushinda kila mechi. Hii imeweza kutengeneza spirit ya kutaka kwenda kushindana na mtani wake wa jadi ambaye ni Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo kwa consistency ambayo wameweza kuionyesha, moja kwa moja wamekubali kucheza dabi.
Sawa. Okay.
Lakini pia ukimwangalia Ahmed Ally alisema kwamba karibuni kuja kuangalia mechi ya mwisho, mechi yetu ya mwisho, alafu vikawekwa vinukta vinukta vingi, alafu mwishoni uwanja wa nyumbani.
Nyumbani.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Yes.
Kwa inamaanisha kwamba hilo ni wazi kabisa kwamba Simba wamekubali kucheza dabi, na tarehe 25 tutakuwa nao pale uwanja wa Benjamin Mkapa, tukimuona pale top scorer mpaka sasa Jean Charles Ahoua akiwa katika viunga vile, tukimuona Steven Desi Mukwala na goli 13 sawasawa na Clement Walid Mzinze, sawasawa na Prince Mpumelelo Dube, sawasawa na Leonel Ateba naye pia akiwa pale akiburuza.
Ndio. Sawa. Yes. Yeah. Ndio.
Tutamuona kiungo mkabaji, kiungo machachari kabisa, kiungo jembe shoka kweli kweli, aliyetikisa nyuma, aliyetikisa upande wa kushoto na upande wa kulia, kwa maana kwamba Dar es Salaam Young Africa na Simba Sports Club, huyu si mwingine bali ni Yusuf Mwana Kagoma, naye pia atakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo ninaiona kabisa Simba ikiwa inakuja katika dabi hii ya Kariakoo ikiwa imesheheni, wanasema full fun, kwamba wao wana matumaini ya kwenda kutoa ubingwa, na kitu ambacho kitakuwa kimefanikiwa zaidi kwa Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa, kwanza wanampokonya mtani ubingwa wake, lakini pili kumfunga kwake ndio wanachukua ubingwa.
Okay.
Kwa hii imekuwa ni turning nzuri sana kwa upande wa Simba Sports Club.
Wa Simba sawa. Bana, cha kuongezea hapo, Simba kwa nini wamekubali kucheza dabi ni namna ambavyo leo pia wamecheza dhidi ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi. Tazama kikosi ambacho mwalimu amekianzisha, walikuwa nyota kadhaa nje wakitumainiwa kucheza mchezo wa dabi, na miongoni mwa nyota ambao walikosa mchezo huo leo kwa dakika za mwanzoni ama kipindi cha kwanza alikuwepo Elie Mpanzu, lakini pia alikuwepo Mohamed Hussein Shabalala, bila kusahau pia alikuwepo Shomari Kapombe, lakini Joshua Mutale Budo ni miongoni mwa wachezaji ambao waliukosa mchezo huo leo kwa kipindi cha kwanza, alafu mwalimu baadaye akafanya mabadiliko, baadhi ya nyota wakaingia. Haya yote yanaonyesha wazi kwamba ni maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 25 Juni dhidi ya klabu ya Yanga. Je, mnyama mbali na kuhifadhi nguvu na kuanzisha kikosi chake ambacho mara nyingi akitumii vizuri kwenye baadhi ya maeneo na kupata ushindi wa goli 1-0, itatosha kweli kwenda kumwangamiza Yanga Afrika? Steven Mapunda.
Mi nafikiri hiki kiwe kipindi kingine ambacho kinaweza kikaelezea zaidi intensity ambayo ipo ndani ya Simba na intensity ambayo ipo ndani ya Dar es Salaam Young Africa ili tuweze kuangalia.
Yeah.
Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club, kwa wale wachezaji wao muhimu ambao wameweka nje ya kiwanja, shairi dhahiri walikuwa wanataka kutunza energy kwa ajili ya kuja kupambana na Dar es Salaam Young Africa, na wao wameweza kupata majibu ya moja kwa moja baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Singida Black Star.
Yes.
Walicheza na Stellenbosch ya kule nchini Afrika Kusini, wakacheza mchezo wa fainali na RS Berkane, lakini pia wakaja wakacheza mchezo wa shirikisho, lakini wakacheza ligi kuu pamoja na Singida Black Star.
Okay.
Ule uchovu mwingi wa wachezaji ulikuja kuwagharimu kuja kupoteza nusu fainali kwa magoli mengi sana.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri hilo pia wamejifunza wanapoenda kuelekea kucheza na Dar es Salaam Young Africa, kuweza kutunza energy nje ili waweze kuingia wakiwa fresh kuanzia kwenye miili yao, lakini pia fresh katika akili yao.
Ndio. Ndio.
Lakini bwana Cisco, kitu ambacho mimi nakiangalia, ukiangalia ile match fitness ambayo toka walivyocheza na Singida Black Star, kuna baadhi ya wachezaji hawajakuwa introduced kwenye kiwanja kwa muda mrefu. Lakini ukiangalia wenzao Dar es Salaam Young Africa, kuna wachezaji ambao wanawaweka nje wanawatunza, lakini tayari kuna baadhi ya michezo tayari wameshakuwa introduced. Mfano ukimwangalia Khalid Aucho tayari ameshakuwa introduced, ukimwangalia Clatous Chota Chama amekuwa introduced kwa dakika nyingi za kiwanjani, ukimwangalia Pacome Peodoh Zouzoua amekuwa introduced kwa dakika nyingi za kucheza.
Yes.
Hawa ni wachezaji ambao ni wachezaji wa kutumainiwa, ni wachezaji hatari, lakini kuna changamoto kadhaa walikuwa wanazipitia, walikuwa wanakosa muda wa kucheza. Duke Abuya naye pia tumeona amepata time ya kucheza. Kwa hiyo nikiangalia pande zote mbili, hii tarehe 25 naangalia kwa jicho la tatu.
Yes.
Na wote wanataka kuiona kwamba dabi hii iende kuamua bingwa ni nani na mtu aweze kuchekelea baada ya kumfunga mtani.
Okay.
Kabisa.
Bana Steven Mapunda, mimi nafikiri tusubiri kuona dabi nzuri, lakini pia tusubiri kuona kigogo wa TFF atakavyong'oka.
Kabisa.
Kwa sababu walimpa muda mpaka chani mwezi wa 8, ndio taarifa ambazo nilikuwa nazo baada ya chani kutamatika, lakini huenda akang'oka kabla ya huo muda, labda tu mambo mengine yabadilike, na tutakuja kuzungumza na wanadata kinachoendelea juu ya haya mambo.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mimi nikushukuru sana
Bwana, mimi nasema asante.
bana. Bana, sawa, mpaka wakati mwingine, kwa heri.